Ewe mwananchi, kumbuka huu ni wakati wa maandalizi ya zoezi la sensa. Zoezi la sensa ni shirikishi. Na kumbuka ni tarehe 23 Agosti 2022. Katika maandalizi haya, serikali iliweza kuandaa mkutano mahususi kwa wadau na marafiki wa maendeleo ya nchi yetu. Kwanza kuwapa hamasa, kuwapa elimu na kuona wanavyoweza kushiriki pamoja ili kufanikisha zoezi la sensa. Hebu angalia kikao hichi kilifanyika vipi mpaka kuweza kufanikisha zoezi hili. Karibu.
Tarehe 7 Mei 2022, serikali ilifanya mkutano wa kutafuta rasilimali na nyenzo za kusaidia utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mkutano huo ulihudhuriwa na mabalozi waliowakilisha nchi zao humu nchini, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa yakiwemo Umoja wa Mataifa na baadhi ya mawaziri na makatibu wakuu wa serikali ya Muungano na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mgeni rasmi katika mkutano huo alikuwa Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, alitoa maelezo mafupi kueleza madhumuni ya mkutano huo.
I would like to take
Nawashukuru waheshimiwa mabalozi, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa na Umoja wa Mataifa na wadau wetu wengine wa maendeleo kwa kuitikia wito wetu wa kushiriki katika mkutano huu. Ni mkutano muhimu kwa kuwa tutazungumzia maandalizi ya sensa ya watu na makazi ambayo itafanyika mwezi Agosti mwaka 2022. Kama mtakavyoona, maandalizi yetu yamefikia hatua nzuri, lakini bado tuna pengo katika maandalizi yetu ambalo tumeitana hapa leo ili tushirikiane kuona namna ambavyo tutaweza kuliziba na kukamilisha maandalizi yetu. Kwa upande wake, mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu UNFPA nchini, Bwana Mark Brian Shereina, alieleza utayari wa shirika hilo kuendelea kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha sensa inafanyika kama ilivyopangwa.
I feel privileged to be given the opportunity to say a few words.
Nimefarijika sana kupewa heshima ya kuzungumza machache kwa niaba ya UNFPA katika mkutano huu unaowajumuisha pamoja washirika wa maendeleo hapa nchini. Naanza kwa kusifu na kutambua dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuendelea kutekeleza sensa ya watu na makazi kwa miaka mingi. Sensa ni jukumu kubwa. Ndio maana tumekutana hapa washirika wa maendeleo ili kuunga mkono jitihada za Tanzania kuiwezesha kufanya sensa kwa mafanikio na kutoa matokeo bora zaidi.
Thus, it's critical that we bring together our efforts with development partners to support the government in this census. And we therefore continue to appeal to development partners and also to our facility open to all development partners for ease and efficiency, as well as working together to bring our efforts to support the government in this census.
Wito wangu kwenu na kwa sekta binafsi nchini ni kuendelea kushirikiana na serikali ili tuweze kutimiza jukumu hili kwa umoja wetu.
Honorable Ministers, Your Excellencies, ladies and gentlemen, I'd like to end by reiterating that UNFPA and the UN family at large will continue to play an objective role in ensuring the highest possible quality of the 2022 census.
Sisi UNFPA tutaendelea kuwa bega kwa bega na serikali kuona zoezi hili linafanyika kwa ukamilifu wake.
Thank you very much. Asanteni sana.
Baada ya maelezo ya mwakilishi huyo wa UNFPA, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula, alikuwa na machache ya kuzungumza kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi katika mkutano huo, Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba.
I've been given a very
Nimepewa jukumu la kumkaribisha mgeni wetu rasmi, Waziri wa Fedha na Mipango, lakini kabla kufanya hivyo, naomba niwashukuru waheshimiwa mabalozi na washirika wetu wa maendeleo kwa kuitikia mwaliko wetu na kuwepo hapa siku hii ya Jumamosi.
on a Saturday morning,
Shukuru sana kiongozi wa mabalozi na wote mliohudhuria.
the Dean, the High Commissioner,
Lengo letu hapa ni moja tu, ambalo ni kusaidia kufanikisha sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kuifanya kuwa bora ya aina yake.
very successful.
Nimefurahi kusikia kuwa katika maandalizi yetu tunashirikiana na nchi mbalimbali za Afrika, nyingine zikiwa jirani zetu, ambao nao watafanya sensa mwaka huu kama sisi.
Most of our neighboring countries will be also undertaking census almost same time.
Your Excellencies, this forum is an important opportunity for us to share experiences and insights on how best, as partners, Tanzania can manage to successfully conduct its sixth population and housing census.
Mkutano huu ni fursa kwetu sisi kubadilishana uzoefu na kushauriana juu ya namna bora Tanzania inavyoweza kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka huu 2022 kwa weledi na ubora unaotakiwa.
The forum is part and parcel of the implementation of the 2022 population and housing census, which clearly emphasizes the role our collaborators can play in supporting
Ni utaratibu wa kawaida wakati kama huu tunapofanya sensa kuitana na kuzungumza utekelezaji wake, kwa kuwa matumizi ya takwimu za sensa haishii tu kwa nchi husika, bali hutumika katika kupanga na kutathmini sera na programu mbalimbali za maendeleo ya kikanda na kimataifa. Nina furaha kuwaeleza kuwa maandalizi yetu hivi sasa yamefikia 80%.
equivalent to 81
Tumeshafanya sensa ya majaribio ambalo ni takwa la Umoja wa Mataifa kwa mafanikio. Tumekamilisha utayarishaji wa madodoso, tumekamilisha utengaji wa maeneo, na hivi sasa tunanasibisha maswali ya sensa na mipango yetu ya kitaifa na ile ya kikanda na kimataifa. Tumefikia hatua hii kutokana na ushirikiano uliopo kati ya serikali yetu na wadau wa maendeleo. Kwa hivyo, nachukua fursa hii kuwashukuru wote walioshirikiana nasi hadi sasa kwa michango yao ya kifedha, kiufundi na vyenzo.
million US dollars for the 2022 census preparation.
Aidha, nalishukuru pia shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu UNFPA kwa kuratibu utafutaji wa rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa sensa hapa nchini.
Je, ni msaada gani serikali inataka kutoka kwa wadau wa maendeleo? Waziri Mwigulu anaeleza.
To this end, I wish to reaffirm the strong commitment of the government of the United Republic of Tanzania to undertake the 2022 census, whilst appreciating the support so far received from our partners.
Serikali imetenga 70% ya bajeti yote ya sensa na kubakia 30% ndio tunaitafuta kutoka kwenu, washirika wetu wa maendeleo hapa nchini. Hata hivyo, sio lazima zote ziwe ni fedha taslimu.
We say to you, the donors are still open, the doors are still open for you and for your contribution for the success implementation of the 2022 population and housing census.
Msaada mkubwa tunaotarajia kutoka kwenu ni upande wa ununuzi wa vifaa kama vishikwambi, vizibao au vikoti, kuwatambulisha makarani wa sensa na wasimamizi wao.
And of course, why we are here today.
Baada ya hotuba ya mgeni rasmi, lilifuata wasilisho dogo lililoonyesha hali ya maandalizi, bajeti na maeneo ambayo yana upungufu ili kuwaongoza wadau wa maendeleo kuelekeza michango yao.
And housing census budget is estimated to be 200.
Zoezi hili la sensa kwa mwaka huu 2022 linagharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 277.7, na serikali tayari imekwisha kutumia sehemu ya mchango wake 70%, na sehemu ya 30% iliyobaki tunatarajia tuipate kutoka kwenu wadau wa maendeleo na wafadhili wa nchi yetu. Serikali inahitaji misaada yote ya kifedha na hisani toka nje na ndani ya nchi ili kuziba pengo la bajeti. Tunapokea vitu kwa hisani kama vile vishikwambi na kadhalika. Punde tu nitaonyesha taarifa hii kwa kina.
Let me end here and I thank you all.
Asanteni kwa kunisikiliza. Nawashukuru. Baada ya wasilisho hilo, ndipo mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa aliposimama.
Tunahitaji fedha, pia hisani ya vifaa kama vile vishikwambi, kompyuta, vifaa vya uhamasishaji na vinginevyo.
Wajumbe walieleza nia ya kuchangia.
That initiative is too important for the country.
Zoezi hili ni muhimu sana katika nchi, kwani bila kufahamu idadi ya watu, umri wao, wanapoishi, hutaweza kupanga mipango inayohusu maendeleo yao.
I would like to thank
Namshukuru Rais Samia Suluhu Hassan na wewe Waziri wa Fedha kutualika sisi mabalozi kushiriki jukumu hili mahususi la kuandaa sensa ya watu na makazi mwezi Agosti 2022 kwa mafanikio. Inatia moyo, ofisi ndogo za kibalozi kule Zanzibar wamekwisha anza kushiriki. Natoa wito hapa, sisi mabalozi tuungane kwa pamoja, tuchangie sehemu yetu ili kufanikisha jukumu hili kama serikali ya Tanzania inavyohitaji.
to see how together we can cover the gap and attain the objective what Tanzania needs.
Benki ya Dunia.
Benki ya Dunia, si ndio? Ni sisi. Asante. So I wanted to, so on behalf of the World Bank, we have close.
Kwa niaba ya Benki ya Dunia niseme kuwa sisi tumekuwa tukifanya kazi karibu na serikali. Hivi sasa tuna mradi mkubwa wa kuimarisha takwimu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Chini ya mradi huo kuna fedha dola za Kimarekani milioni 80 kwa ajili ya Tanzania. Kati ya hizo dola milioni 19 zimeelekezwa kwenye shughuli ya sensa.
19 million for the census.
Baada ya serikali kuridhika na ahadi za wajumbe, Mheshimiwa Anna Makinda ambaye ni kamisa wa Sensa Tanzania Bara aliwahamasisha wajumbe hao kuchangia kwa wakati, maana muda umebakia mchache.
In this very important function which we have presented to you.
Ninawashukuru sana kwa ushirikiano wenu mliotuonesha hapa. Sensa sio muhimu kwa Tanzania pekee, bali sote tuliopo hapa duniani. Napenda kuhakikishia kuwa serikali yetu iko makini sana kuhusu swala hili na tumedhamiria kufanya sensa aina yake mwaka huu.
Where are we? So we thank you very much.
La kwanza ni washukuru sana kwa kuja. Kikao chetu hiki cha leo ni kikao muhimu sana ambacho kinahusisha serikali pamoja na wadau wetu wa maendeleo. Hili ni jambo muhimu kwa mwananchi yeye mwenyewe mmoja mmoja. Tunalihitaji kama mwananchi yeye mwenyewe mmoja mmoja. Tunalihitaji kama mwananchi mmoja mmoja sisi wenyewe. Itatusaidia uamuzi unaohusu maendeleo yetu uweze kufanyika ukiwa na taarifa sahihi. Niwaombe tuendelee kuelimisha watu kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kutumia kila fursa anayopata ya kuongea na wananchi, anasisitiza umuhimu huu. Basi nitoe rai na kwa viongozi wengine wote, kila tunapopata fursa tuendelee kuhamasisha na kuhimizana ili siku hiyo wote tushiriki, ratiba zingine ziendelee baada ya kuwa tumeshalimaliza jambo hili.
Hatimaye Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed, ambaye alimwakilisha Waziri wa Fedha na Mipango wa Zanzibar, anafunga mkutano huo.
Nasema tumekutana hapa kuzungumzia suala muhimu sana kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika nchi yetu. Suala la sensa linafanyika kila baada ya kipindi cha miaka 10 na kazi kubwa tayari imeshafanyika. Karibu 80% ya kazi hii kama tulivyoelezwa hapa imeshakamilika. Lakini kukamilika kwa 80% hiyo kunaonekana kwamba au kunaonyesha kwamba au kuna maana kwamba tumeshatumia rasilimali nyingi na za kutosha. Kilichobaki ni 20% ya kazi iliyobaki kumalizia shughuli hii ya sensa ifikapo tarehe 23 Agosti mwaka huu. Lakini hiyo 20% iliyobaki ndiyo shughuli yenyewe, na tumeonyeshwa gaps ziliyopo. Tuna karibu ya fedha zinazohitajika kumalizia kazi hii karibu dola 79 milioni. Tunashukuru development partners wote, washirika wa maendeleo mliohudhuria hapa, na kuja kwenu hapa kunaonyesha wazi kwamba mmeona suala hili ni la umuhimu na mmelipa umuhimu suala hili. Tunawashukuru sana, na tunawashukuru wale wote walioweza kutoa ahadi za kusaidia, aidha watasaidia fedha taslimu ama watasaidia kwa material ama kitu kingine chochote. Tunawashukuru sana kwa msaada huo, na tunaamini kwamba msaada huu utaendelea, mashirikiano haya yataendelea. Lakini niseme tu kwamba muda uliobaki ni muda mfupi sana. August 2022 ni muda mfupi sana. Kwa hivyo kile ambacho tumekiahidi, mimi imani yangu kwamba kitatolewa kwa haraka ili tuweze kukamilisha kazi hii. Kazi hii hatuwezi tukaiachia njiani. Ni kazi ambayo inahitaji kuendelea na kumaliza. Tumeshaianza, safari iendelee, tuikamilishe ikifika tarehe 23 mwezi wa Agosti mwaka 2022 mwaka huu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba sote tutaendelea kushirikiana ili kazi hii ikamilike, na ikamilike kwa wakati, lakini vile vile ikamilike kwa viwango vinavyostahili. Baada ya kusema hayo, sasa na furaha ya kusema kwamba mkutano huu muhimu nimeufunga rasmi, na nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Naam, mpenzi mtazamaji, natumaini umeweza kuelimika vya kutosha na kuona jinsi wadau wa maendeleo taifa letu walivyoweza kushiriki na jinsi gani ya kuchangia sensa iweze kufanikiwa. Sensa ni kwa maendeleo.
Jiandae kuhesabiwa ni tarehe 23 Agosti 2022. Asanteni.